Zimelikumba taifa letu hasa katika eneo la kisiasa. Na nimshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kamanda wetu na rafiki yetu Mheshimiwa Tundu Lissu amesimama tena, na kama Bwana aishivyo Mungu amemponya na anaendelea vizuri. Hii ni faraja kubwa kwetu kama Chadema na kwa taifa zima kama Watanzania. Lakini nimeona nizungumze kidogo kuwashukuru sana na kuwapongeza sana baadhi ya viongozi wa dini kama vile Mheshimiwa au Baba Askofu Zakaria Kakobe, Askofu Gwajima na Baba Askofu Bagonza na Shayo, ambao kwa namna moja kimekuwa ni kilio changu mimi pamoja na wananchi wengine kuona viongozi wa dini wamekuwa kimya pale mambo ambavyo hayaendi. Kwa hiyo kwa kifupi niwapongeze sana kwa sababu nchi hii tunaijenga sisi sote, ni mali ya sisi sote. Nchi hii sio mali ya wanasiasa. Tanzania ni kubwa kuliko Bwana John Pombe Magufuli. Tanzania ni kubwa kuliko Mwalimu Nyerere hayati. Tanzania ni kubwa kuliko Mkapa, kuliko Kikwete, kuliko Mwinyi na kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Tanzania lazima iwe juu kuliko mtu mwingine yoyote. Nimesikitishwa sana na baadhi ya vijana hasa wa Chama cha Mapinduzi ambao wanataka kulifanya taifa hili lisiwe la watu wenye kwenye kufikiri. Hapa juzi juzi Mheshimiwa Kakobe ametoa hoja na amefafanua vizuri hoja alizozitoa Mheshimiwa Kakobe, Askofu Kakobe, zinazofanya watu wafikiri wazijibu kwa hoja. Watu wameanza kumshambulia kwa kejeli na kwa maneno ambayo si uungwana. Hoja hujengwa kwa hoja. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Mheshimiwa Magufuli ameombwa akatubu kwa sababu anaiendesha nchi kama vile ni nchi ya utawala wa chama kimoja. Wote mmeshuhudia kwamba anazuia vyama vya siasa zifanye mikutano. Wote mmeshuhudia ubabe na ubabe na maumivu makubwa ambayo wananchi wameyapata katika chaguzi zilizopita. Tunaendesha nchi kama vile haina utawala wa sheria. Kwa hiyo mambo aliyozungumza Mheshimiwa Askofu Kakobe yalitakiwa yajibiwe kwa hoja, wala sio kumtukana. Na hata kama mtu yeyote ambaye anazungumza hayo maswala ana udhaifu wake, udhaifu huo hauondoi madhaifu ya Magufuli. Kwa hiyo sasa hivi Magufuli atajadiliwa na mtu yeyote madam ni rais wa Tanzania. Na niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi watofautishe Magufuli anapokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hayo watayafanya wakiwa chumbani kwao kwenye maholi yao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini anapokuwa rais wa nchi, maamuzi anayoyafanya yanamgusa kila Mtanzania bila kujali itikadi ya chama, dini yake, rangi wala taifa. Kwa hiyo kusema Magufuli asiguswe ni upofu wa kifikra, ni kuua kizazi kinachokuja cha kujenga udikteta kwamba watu wasiwe wanaulizwa. Kwa hiyo Magufuli ataulizwa, atahojiwa, atakosolewa pasipo uoga. Tutamuonya ikibidi, hata kama hatataka kusikia, kwa sababu tunataka tujenge taifa bora, taifa la kuheshimiana, taifa lisilo la kibabe, taifa ambalo halitumii mabavu, kwa sababu tunataka tuwe taifa, tushindane kwa hoja. Hii nchi hainyoshwi na serikali, wananchi ndio wanaoinyosha serikali. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi, hebu leteni hoja, mzijibu hoja za Askofu Kakobe hoja kwa hoja, sio mlete vihoja. Hatuhitaji kutukanana. Hoja iliyojengwa ni kwamba nchi inaendeshwa kama nchi ya mfumo wa chama kimoja. Jibu ni hoja, ni kweli au sio kweli? Amezungumza kwamba hataki kukosolewa. Mjibu hoja, anakubali kukosolewa? Na kama anakubali kukosolewa, kwa nini amezuia mikutano ya vyama vya siasa ili tumkosoe vizuri? Kwa sababu anapaswa kukosolewa ili aendeshe nchi vizuri. Amezungumza kwamba mamlaka yake na urais wake hauondoki kwa sababu tu mtu amemkosoa. Sasa kama tunakuwa na kiongozi wa nchi ambaye akisoma kwenye Twitter anapagawa, akisoma kwenye Instagram anataka jibu, hata kuna mambo mengi ya msingi ambayo kama rais anatakiwa afanye na aliongoze taifa ili tukae kwa pamoja. Hebu tuache kuruhusu akili ndogo ya watu ambao hawataki kutafiti, wanaotaka sifa, na amezungukwa na watu wengi ambao wanaongea hovyo, hawana adabu. Lakini kubwa zaidi, naamini kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, chama ambacho kina misingi, chama ambacho ni moja ya vyama vikongwe katika bara la Afrika. Kuna juzi tumeona na mkutano wao, kumekuwa na wazee ambao wamekaa kwenye chama hiki muda mrefu. Ningewaomba wazee wa Chama cha Mapinduzi.
Wengi wao tukikaa nao huwa wanasema na wenyewe hawaliziki na mambo yanavyokwenda. Nisingependa niwataje hapa, lakini ni kwa nini wasiwasaidie hawa vijana wakajifunza kama chama chao kinavyosema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko na uongo sijui kwangu mwiko, kama katiba yao inavyosema. Wawasaidie hawa vijana wazalishe kizazi ambacho kitakuwa na tija hapo baadaye, kuliko kuwa na vijana ambao kazi yao ni kushangilia na hawataki kukosoana kwa hoja. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, tunapokaribia huu mwaka kumaliza na tunapokwenda kuanza mwaka mwingine, ni wakati mwafaka, lazima tuhoji, tudadisi, tubishe, tujenge hoja kwa mustakabali wa taifa letu. CCM wamekosa hoja, na uhalisia kwamba Chama cha Mapinduzi mmekosa hoja ni pale ambapo mnataka kutuziba mikono, midomo. Viongozi wa dini, naomba muendelee kupaza sauti. Na kibaya zaidi, huyu anaye msemaji wa Chama cha Mapinduzi anamkosoa Askofu Kakobe kwa kutumia kitabu cha Yeremia na amekisoma out of context. Unaposoma kitabu, unaposoma Biblia lazima ujue Yeremia alihudumu katika kipindi gani na alikuwa anatoa ujumbe gani. Yeremia katika kitabu kile cha Yeremia amewakosoa, amepambana na dhambi, amepambana na manabii wa uongo, lakini vile vile aliwafuata wafalme ambao wanafanya mambo ya hovyo, kitu ambacho Kakobe amefanya wajibu wake. Kwa hiyo Kakobe huwezi kumuita ni nabii wa uongo kwa sababu amemkosoa Magufuli. Magufuli sio malaika kwamba yeye hawezi kukosolewa, na tutaendelea kumkosoa, na bungeni ilisema sio kwamba yeye ana mapembe, tutamkosoa. Anapaswa atimize wajibu wake, hapaswi kutufungia wengine kwenye chupa aongee peke yake. Kwa hiyo kutumia yale maandiko ni kutumia maandiko vibaya na kinyume kabisa na namna ya kutumia Biblia inavyopaswa itumike. Niwaombe sana vijana wa CCM, hebu tusitumike vibaya. Njaa za kusubiri uteuzi zinafanya tuliharibu taifa. Lakini kubwa zaidi, wale waliosoma, wasomi, narudia tena, hii ni mara yangu ya tatu, hebu usomi wetu usaidie vijana wengi kuwafanya turuhusu akili kubwa. Msomi, mtu mwenye mawazo, yeye ndiye anakuwa tochi ya kuliongoza taifa. Vijana wengi hapa sasa hivi tunataka kuruhusu upumbavu na ujinga ndio uwe na nguvu, utamalaki, mediocrity tunataka iwe na nguvu zaidi kuliko hoja. Tuheshimu viongozi wetu, lakini vile vile tukubali kukosoa, viongozi wakubali kukosolewa. Na hii dhana ya kusema unachanganya dini na siasa ni dhana mufilisi. Maandiko yanayotumia wako wengi sana, ningeweza kuwasema wakina Yusufu, wakina Daniel, huyu mwenyewe Yeremia, wakina Amosi, mle ndani wamefanya kazi na wafalme na wamewakosoa wafalme. Hata Yohana Mbatizaji alienda kumkosoa mfalme Herode mpaka akakatwa kichwa chake kwa sababu alikuwa anaweza kumkosoa mfalme na kumwambia umetenda kosa. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ambayo haikosolewi, kiongozi ambaye hakosolewi. Lakini vile vile vijana wa CCM wanazungumza kwamba eti tuitii mamlaka, na hiyo nayo ni kutumia vibaya maandiko, kwa sababu hata ukoloni ilikuwa ni mamlaka. Vinginevyo anasema hata ukoloni tusingeuondoa kwa sababu ingekuwa ni kutii mamlaka. Tunatii mamlaka ambayo haikiuki haki za binadamu, tunaitii mamlaka ambayo inakuwa na utawala bora, tunaitii mamlaka ambayo kunakuwa na demokrasi. Mamlaka ambayo inakiuka haki za binadamu inapaswa kuondoshwa, haipaswi kuitii kwa sababu inakiuka haki za binadamu. Huo ndio msingi mkubwa. Hatuwezi kuruhusu nchi watu wanaokotwa kwenye viroba alafu mnasema tusiseme. Hatuwezi kuruhusu watu wanapotea. Hatuwezi kuruhusu watu wanapigwa risasi alafu mnasema tusiseme. Tutazungumza. Tutazungumza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya mipaka, kwenye vyombo vya habari tutazungumza. Kama haki za binadamu zinakiukwa tutazungumza. Kwa hiyo njooni na hoja, mumtetee Magufuli, sio mumtetee kwa hoja, sio kwa kutukana watu wakimkosoa. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunapokwenda kuanza mwaka mpya, vijana wote na kwa ujumla wetu tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Asanteni sana.